Pride. Hizi ni update kutokea mahakamani na ripoti ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Babas. Aliyekuwa mkurugenzi wa jiji la Arusha Dr. John Pima na watumishi wengine wawili waliokuwa watumishi wa halmashauri ya jiji la Arusha leo hii wamepatiwa adhabu ya kufungwa miaka 20 jela kutokana na kesi ya uhujumu uchumi iliyokuwa ikiwakabili. Mbali na Dr. Pima, watuhumiwa wengine wawili katika kesi hiyo nambari 5 mkwaju mwaka 2022 pia alikuwemo mkuu wa idara ya fedha na uchumi Mariam Mshana alifungwa miaka 20. Pia kulikuwa na mkuu wa idara ya mipango na uchumi ndugu Innocent Maduhu ambaye yeye amefungwa miaka 23. Washtakiwa hao wote walikuwa wanakabiliwa na makosa 9 ikiwemo utakatishaji fedha wa kiasi cha fedha milioni 103, matumizi mabaya ya madaraka, kumpatia hasara mwajiri na kadhalika. Baada ya hukumu hiyo, tumezungumza na wakili upande wa utetezi wa Dr. Pima pamoja na wenzake, anafahamika kwa jina la wakili Sabato Ngogo kwa njia ya simu.
Habari nzuri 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 kabisa.
Tulikuwa tunapenda kupata ufafanuzi juu ya hukumu ambayo mahakama imetoa kwa wateja wenu.
Ndio.
Ya, ilikuwa ni kesi ya namna gani na maamuzi yake yamekuwaje?
Kesi iliyokuwepo ni kesi ya uhujumu uchumi namba 5 ya mwaka jana 2022. Ilikuwa na makosa 9 au ilikuwa na charges 9. Chaji ya moja ilikuwa ni ya matumizi mabaya ya fedha, inaitwa embezzlement. Chaji 3 zilikuwa ni matumizi ya nyaraka kumdanganya mwajiri. Chaji 2 zilikuwa za utakatishaji fedha, ambao moja ilikuwa inamhusu mshtakiwa namba 3 mwenyewe, lakini nyingine ilikuwa na wahusu wote. Chaji nyingine ilikuwa ni forgery, kugushi. Nyingine ni matumizi ya madaraka vibaya, pamoja na ya mwisho ilikuwa ni kuisababishia serikali, kuisababishia mamlaka hasara.
Okay.
Kwa hiyo ushahidi umetoka, wakafanya utetezi wao, mahakama ikachambua ushahidi. Kwa hiyo hakimu kwa uchambuzi wake akaona washtakiwa wana hatia, isipokuwa kosa la kugushi halikuonekana kutendeka kwa mshtakiwa namba 1 na namba 2, Lakini Marco Pima na Mariam Mshana.
Ambaye ni Marco Pima. Okay.
Lakini makosa mengine yote wakakutwa na hatia. Kwa hiyo haya makosa yana adhabu mbalimbali. Kila kosa lina adhabu mbalimbali.
Okay.
Lakini kosa la kuisababishia hasara, occasioning loss, ndio ilikuwa na adhabu kubwa kuliko yote, ambayo kifungo chake cha chini ni miaka 20. Kwa hiyo ameona awape kifungo cha miaka 20, lakini kwa mtuhumiwa namba 3 ambaye ni Maduhu, kwa kosa la utakatishaji fedha alilokuwa anashtakiwa nalo mwenyewe, akamwongezea kifungo cha miaka 3, lakini vyote vinaenda kwa pamoja, yani tunasema concurrently. Kwa hiyo sisi upande wa utetezi tumesikiliza hukumu yake, tumesikiliza reasoning yake, tutajikusanya tuweze kuchukua hatua nyingine ya kwenda mbele.
Kwa maana ya kukata rufaa.
Yes, kwa maana ya kukata rufaa.
Labda watu wangependa pia kufahamu katika hili shauri kwenye utakatishaji fedha ni kiasi gani cha fedha ambacho labda kilikuwa kikitajwa wakati wa kesi hii hadi mwisho, kama kilikuwa sehemu ya hasara ambayo mwajiri wake ambayo ni serikali alipatiwa.
Kiasi kinachotajwa ni milioni 103. Hicho kilichokuwa kinatajwa kuanzia mwanzo wa shauri mpaka mwisho wa shauri.
Na muda ambapo hukumu hiyo imetoka ni katika mahakama ipi na hakimu yupi ambaye ametoa hukumu hiyo pia?
Shauri ilikuwa inasikilizwa mahakama ya hakimu mkazi ya Arusha, na hakimu aliyekuwa anaisikiliza anaitwa Sarafina Nsana.
Wateja wenu walipopewa nafasi ya kujitetea, labda walitoa hoja zipi ambazo labda mahakama wamezichukua au walizisikiliza?
Sisi Upande wa washtakiwa walivyopewa haki ya kujitetea, walijitetea kwa mambo mengi na ushahidi wao kidogo ni mrefu kwa sababu ni shauri ambalo tulisikiliza almost 2 weeks.
Yeah.
Kikubwa kilichokuwepo ni utaratibu wa pesa jinsi ambavyo ulilipwa, lakini walijitetea wakaonesha kweli kwamba sheria inawaruhusu jinsi pesa ambazo zililipwa, na watu waliolipwa zile pesa walitoa risiti, walitoa invoice na kila kitu. Lakini unajua maamuzi pia anayatoa ni binadamu, ndio maana kuna rufaa.
Yeah.
Yeah.
Okay, mwisho labda wakati nasoma hukumu hiyo na wao kuhukumiwa namna hiyo miaka 20 jela mbele ya mheshimiwa hakimu, walijiteteaje kwa namna ambavyo nyinyi kama mawakili wao mnaona walifanya vema katika kuomba ile wanasema kuomba kupunguziwa labda adhabu?
Yeah, mawakili wote watatu tuliomba, tulifanya mitigation. Kiswahili chake ni maombolezo.
Yeah.
Tulifanya mitigation pale, sema ni mara yao ya kwanza wamepatikana na hatia, kwa hiyo wapunguziwe kwa hukumu ambayo itatolewa au adhabu ambayo itatolewa. Zingatia kwamba ni mara yao ya kwanza, wana familia, lakini pia wamekaa ndani mwaka mmoja. Kwa hiyo zingatia mambo yote hayo ili kwenye adhabu inayotolewa tuseme aende kwenye less sentence. Kwa hiyo na yeye kwenye hilo naona hakuzingatia kwamba kumfunga mtu kwenye kila kosa moja na kumna adhabu yake, kila kosa moja na adhabu yake. Kwa hiyo amechukua tu ile ambayo ina adhabu kubwa ambayo minimum ni miaka 20 ndo kaitumia hiyo.
Okay.
Yes.
Mwisho kabisa, mnajiandaaje kwa ajili ya rufaa hiyo? Mnaenda najua ni mapema mno kukuuliza hili swali, lakini mtakachoenda kukatia rufaa ni mwenendo ama hukumu? Mwenendo wa kesi ama hukumu ya kesi yenyewe?
Sisi tutakatia kila kitu, mwenendo wa kesi, hukumu pamoja pia na adhabu iliyotolewa. Kuna vitu vingi tunajipanga, tutawasilisha mapema nia yetu ya kukata rufaa notice, na tumeambiwa mwenendo pamoja na hukumu zitapatikana ndani ya wiki 2. Kwa hiyo na sisi tutahakikisha mapema iwezekanavyo tunapeleka sababu zetu za rufaa, na tukishapeleka umma pia utajua, tutasikilizwa, tutaona kwa upande mwingine busara za jaji naye atamuongoza vipi.
Sasa nikushukuru sana wakili msomi ndugu Sabato.
Nashukuru sana kaka.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.